Kuna sheria ya mabadiliko, kuna sheria ya mabadiliko ya sheria. Yaani kuna sheria imetungwa kwa ajili ya kubadilisha sheria zingine. Kwa hiyo sheria hiyo imebadilisha sheria mbalimbali. Katika sio sheria yote, labda kipengele fulani cha sheria ile. Sasa hiyo sheria ya mabadiliko ya sheria ni sheria namba 5 ya mwaka 2021. Sasa sheria hiyo imebadilisha sheria mbalimbali. Sasa mimi najikita kuzungumzia tu mabadiliko yaliyoletwa na sheria hiyo kwenye upande wa mabaraza ya ardhi. Kwenye upande wa mabaraza ya ardhi. Kwa hiyo sasa hiyo namna ya kutatua migogoro ya ardhi. Kwa hiyo zile sheria zetu za ardhi, sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 na sheria ile ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999, sheria hizo zote mbili zimetamka utaratibu wa kutatua migogoro ya ardhi. Kwa hiyo sheria hizo zinasema kama kuna mgogoro wa ardhi umetokea, ngazi ya kwanza ni baraza la ardhi la kijiji. Kwenye baraza la ardhi la kijiji kazi yake ilikuwa ni kusuluhisha wale mlalamikaji anaitwa na yule mlalamikiwa, wanaitwa, wanakaa pamoja, kila upande mlalamikaji anatoa malalamiko yake na ushahidi wake na mlalamikiwa hivyo hivyo, baadaye wanawasuluhisha, wanawapatanisha. Kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, haitoi hukumu. Baraza la ardhi la kijiji haitoi hukumu, linasuluhisha tu. Basi usipolizika na ule usuluhishi wa pale, unaenda kuanzisha hiyo kesi vipya kwenye baraza la kata. Unaifungua kesi kwenye baraza la ardhi la kata. Kwa hiyo baraza la ardhi la kata lilikuwa linasikiliza, linapokea hayo malalamiko, linasikiliza pande zote, wanatoa ushahidi, na lilikuwa linatoa hukumu. Na hukumu ikishatoka, asiyeridhika na ile hukumu alikuwa na nyumba wilaya ndani ya siku 45. Kwa hiyo baraza la ardhi lilikuwa linatoa hukumu, usiporidhika na ile hukumu basi unakata rufaa kwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya ndani ya siku 45. Sheria ndiyo ilikuwa hivyo huko nyuma. Sasa haya mabadiliko yaliyoletwa mwaka 2021 yamefanyika mabadiliko. Sheria sasa inasema kwamba kama una mgogoro wa ardhi unapeleka kwenye baraza la kata kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwapatanisha. Yaani inasuluhisha. Huko nyuma kama nimesema kwamba huko nyuma ilikuwa inatoa hukumu, aliyeshindwa akate rufaa. Sasa hivi mabadiliko ya sheria yanasema mabaraza ya ardhi ya kata yatasikiliza na yatasuluhisha, hayatatoa hukumu na hutakata rufaa. Hayo ndio mabadiliko yenyewe sasa. Kwa mabaraza ya kata yatasikiliza, yatawapatanisha, yatasuluhisha. Ikifaulu kuwapatanisha, basi mnaenda kwa amani. Likishindwa kuwapatanisha, baraza la kata litakuwa liandike hati ya kuthibitisha kwamba limeshindwa kusuluhisha, limeshindwa kuwapatanisha. Sio likupatie hukumu, hapana, halina mamlaka ya kutoa hukumu. Linatakiwa liwapatanishe, liwasuluhishe, na endapo imeshindwa basi itoe hati kwamba tumewasikiliza, tumeshindwa kuwapatanisha, hivyo tunawapa kibali waende wakafungue kesi vipya kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya.
Kwa hiyo sasa baraza lililobakia kusikiliza kesi ni baraza la ardhi na nyumba wilaya tu, sio yale ya kata. Na sheria sasa inataka mtu asitoke huko mtaani kwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya kufungua kesi moja kwa moja. Sheria inakataza. Yaani huwezi kutoka huko na shauri lako kwa sababu thamani ya eneo lako ni kubwa, kwa hiyo unaenda kufungulia wilayani moja kwa moja. Lazima kwanza uanzie kwenye kata. Mgogoro wako kwanza ufikishe kwenye kata, wajaribu kwanza kuwapatanisha, kuwasuluhisha. Wakishindwa ndio unaruhusiwa kwenda kufungua kesi kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya. Kwa hiyo baraza la ardhi na nyumba wilaya ndio litalotoa hukumu kwenye mgogoro huu, ameshinda huyu, ameshindwa huyu. Kumbe kule chini, kwenye mabaraza ya chini hayatoi hukumu kusema wewe umeshinda, wewe umeshindwa. Wanawapatanisha tu. Wakishindwa kuwapatanisha basi tumeshindwa kuwapatanisha. Kwa hiyo waandike kwa maandishi tumeshindwa kuwapatanisha. Ili unapoenda kufungua kesi yako kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya, uambatanishe document hiyo inayoonyesha kwamba mmejaribu kupatanishwa huko imeshindikana. Kwa hiyo ukienda kufungua wilayani moja kwa moja bila kibali hicho, huku ngazi ya wilaya utawekewa pingamizi kwamba umeruka hatua, itakiwa upitie kwanza kwenye baraza la kata, mpatanishwe, msuluhishwe, ndio ikishindikana mje hapa. Na sheria hii ya mabadiliko inataka ili baraza la kata lifanye kazi hiyo ya kupatanisha, ya kusuluhisha ndani ya siku 30. Sio zaidi ya siku 30. Sio kesi inakwenda kwenye baraza la kata inakaa miezi miwili mitatu, hiyo marufuku. Ni ndani ya siku 30 wao wameshawapatanisha. Na kama endapo siku 30 zimepita hamjafikia mwafaka, yani halijawapatanisha ndani ya siku 30, wewe unaona kwamba unapotezea muda, unaruhusiwa sasa kwenda kufungua kesi kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya, ukieleza kwamba nilishapeleka shauri hili tarehe fulani, nilifungua kwenye baraza la kata, hadi leo ninapokuja hapa siku 30 zimepita, wameshindwa kusuluhisha, ndio maana nimeamua kuja kufungua huko moja kwa moja. Kwa hiyo kesi hizo sheria imeruhusu zipokelewe, kwamba ulipeleka kule siku 30 zimepita, wameshindwa kusuluhisha, unaruhusiwa kufungua hiyo kesi moja kwa moja kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.